Naam, mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona tuko na kaka mdogo wake na William John Malecela maarufu kama Lemutuz, ambaye yeye pia ameguswa na msiba huu na alikuwepo hapa na pia ni mwenyekiti wa zoezi zima hili la leo, ambaye atatoa utaratibu wake, lakini awali ya yote atajitambulisha anaitwa nani. Karibu.
Kwa majina naitwa Samueli John Malecela ambaye ni mdogo wake na William. Niwape pole wa Tanzania wote na niwashukuru wale wote ambao wameendelea kutukimbilia sisi kama familia. Kwa sasa tuko Dodoma kwa ajili ya kuendelea na zoezi la kuaga. Tuko hapa nyumbani Kilimani, tunaendelea na zoezi la kuaga ambalo tumeanza nalo kutoka saa 5 na sasa tunaendelea nalo. Tunategemea zoezi hili tutakwenda nalo mpaka jioni. Mungu akiendelea kutubariki mpaka saa 10, 11 tunaweza tukawa tunahitimisha zoezi hili kwa Dodoma leo, ambapo baada ya hapo tutapumzika Dodoma hapa nyumbani, na hatimaye kesho asubuhi mida ya kuanzia saa 2:30 tunategemea kuondoka kuelekea kijijini Mvumi, ambapo pia tutawapa nafasi ndugu zetu wa Mvumi na vijiji vya karibu na wilaya ya Chamwino, maana tukumbuke William ni mkazi wa Chamwino, ni mkazi wa Dodoma, ni mzaliwa wa Dodoma na ni Mgogo. Kwa hiyo lazima tuwape nafasi wakazi wa Dodoma na mikoa ya jirani kutoa heshima zao za mwisho pale kijijini Mvumi, ambapo tunategemea zoezi hilo pia tutalianza kuanzia saa 5 asubuhi. Baada ya zoezi hilo fupi ambalo litaambatana na misa fupi pale Mvumi, basi ifikapo saa 8 tunategemea tutakuwa tunaelekea makaburini kwa ajili ya kwenda kumpumzisha kaka yetu, ndugu yetu William.
Asante, nashukuru sana
Pole sana.
Asante sana.
Naam, kuna wageni ambao waombolezaji wengine ambao ratiba yao ya kuwasili ilikuwa ni leo.
mwimbaji ambaye umeendelea kutusogeza karibu na uwepo wa Bwana.
Hao wameshawasili au bado wako njiani, na taarifa iliyopo kwa sasa hivi ikoje kuhusiana na wageni hao wanaotoka mikoani?
Ubarikiwe sana. Sasa naomba kwa heshima tutasimama
Kwa wageni wanaotoka mikoani, wako wanaotoka Mbeya, Arusha, Mwanza, Dar es Salaam.
tuweze kuomba, kuhitimisha ibada yetu, tuomba kwa ajili ya sadaka zetu pia, na tukiendelea sasa kuomba kwa ajili ya mambo mengine yanayofuata.
Kwa ujumla wote wanawasili kwa kadiri magari yanavyoingia, lakini kwa taarifa rasmi ambao tuliwaacha Dar es Salaam, maana sisi tulipotangulia kwa ndege, wenzetu wengine walikuwa wanakuja kwa kutumia mabasi ambayo yalikuwa yamekodiwa na marafiki na ndugu zetu wa karibu.
Na moja kwa moja sisi tutaomba kwa ajili ya chakula, maana tumepewa matumaini kwamba yetu MC amekuandalia kwa namna Kwa hiyo tutajibulisha huu Bwana Yesu asifiwe.
Wao wako njiani, walikwisha ondoka Dar es Salaam kutoka saa 3 asubuhi.
Tuombe.
Lakini wapo ambao wametangulia na ndege ya asubuhi wameshawasili, japo wengine hawajafika hapa nyumbani bado, lakini wapo ambao tayari wameshawasili.
Mungu wetu na Baba yetu, tuketie mahali pa juu sana kuliko tumeendelea kushukuru sana kwa nafasi hii ya pekee ambayo umetupatia Bwana ya kuweza kufika katika viwanja hivi.
Kwa ujumla, nataka niwaambie tu Watanzania, bado tunayo nafasi ya kumuaga ndugu yetu leo mpaka jioni na kesho Mvumi.
Ni wewe Mungu umetukusanya kwa kengele ambayo umeipiga kwa njia ya kumtoa mpendwa wetu William
Bado fursa hiyo tutaitoa ili waweze kumpa heshima kipenzi chao, kipenzi chetu wote, William.
John Samuel Malecela ambaye amepumzishwa baada ya taabu za dunia hii.
Ya, kwa kumalizia, mimi binafsi, nini ambacho unakiona na umejifunza kutokana na msiba huu na hata watu ambao wametoa salamu zao?
Nasi Bwana tunashukuru sana kwa ibada ambayo imeanza na imeendelea.
Upendo, msimamo.
Tumeendelea kuona uwepo wako Bwana. Tumeendelea Bwana kupata neno lako la uzima.
William alikuwa mtu wa upendo sana kwa watu. Wapo wengine hawakufanikiwa kumjua vizuri, walikuwa wakiona jokes zake mitandao, lakini hawakufanikiwa kumjua kwamba alikuwa mtu mwenye upendo mkubwa sana.
Tumeendelea kupata pia nyimbo ambazo zimeendelea kusindikiza ujumbe huo wa neno lako. Tunakushukuru sana Mungu wetu, na kwa yote ambayo yamefanyika ndani ya ibada hii, na pia tumeweza kutoa heshima zetu za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu William.
Na yeyote aliyezungumza kutoka jana na leo, waliomfahamu vizuri, alikuwa mtu mwenye upendo mkubwa. Na upendo unaendana na msimamo. Wakati mwingine msimamo huonekana ni kutofautiana na watu, lakini msimamo kwa ndugu, rafiki, jamaa ni mzuri, kwa sababu unafiki nao pia si mzuri katika maisha ya binadamu.
Tunashukuru sana Mungu kwa yote ambayo tumeyafanya kwa wakati huu. Wakati huu Bwana, sasa mbele yetu kuna sadaka hapa, tunaomba Bwana kuziweka mbele zako e Bwana.
Kwa hiyo upendo huu ndio unaosababisha watu wanaweza kumkumbuka na hatimaye wakaja kwa wingi namna hii.
Sadaka hizi zikaweze kuendelea kufanya kazi ya kueneza ujumbe wa neno lako takatifu, maana
Jana ulituambia ana watoto wawili wapo Marekani, wanategemea kufika lini
Watoto wake tulitegemea waingie kati ya Alhamisi na Ijumaa, kwa sababu wote wanakaa miji tofauti, lakini tuombe heri, tuombe Mungu, ndani ya siku mbili hizi nategemea watakuwa wamewasili.
William anahubiri kwa njia ya sadaka sasa za mwisho kabisa, ili waweze kuendelea kufahamu wewe Mungu wa kweli. Tunaomba ubariki sadaka hizi, bariki na watu wako wote ambao tumekutumikia kupitia sadaka hizi, na sadaka hii Bwana
Kwa niaba ya familia, na nini cha kusema kwa serikali?
Kwa niaba ya familia, kwa serikali ni shukuru kwa namna ambavyo imeendelea kutupa ushirikiano.
ikaendelee kunena mema kwa kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Imeendelea kutuonyesha upendo kwa familia hii.
Amen. Tupokee baraka.
Kwa hiyo kwa ujumla, kwa Mheshimiwa Rais shukrani nyingi kwake, lakini viongozi wote wa serikali utaona hapa mawaziri wengi wapo, ambao wengi wao achilia mbali umaarufu wa baba yake William, lakini naye alikuwa na urafiki nao wa yeye moja kwa moja.
Tubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi. Basi ni napo tulia kuendelea kusikiliza MC waweze.
Kwa hiyo tutaona wabunge, mawaziri wengi wamekuja hapa kwa sababu alikuwa akifanya nao kazi kwa karibu sana.
Nimeona nisijumuishe kwenye chakula, maana bado sijapata ruhusa na MC.
Kwa hiyo serikali yote kwa ujumla ninaishukuru kwa mengi iliyotutendea kutoka jana mpaka leo.
Sasa naomba nipatie MC aendelee na mazoezi. Tunashukuru baba mchungaji familia imeweza kuandaa pamoja kwa ajili ya kutupa nguvu na kuendelea kuomboleza.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Manara TV, hayo ni maneno kutoka kwake mdogo wake na Lemutus ambaye jina lake kamili ni William John Malecela.
Wakati watu wa chakula wanaendelea kuweka miundombinu kuwa sawa, wale vijana wetu wa umoja wa vijana makamanda wawili mnisaidie kuhakikisha ile medali pale juu muishushe hapa chini kwa ajili ya viongozi wa kitaifa kupata nafasi ya kutoa salamu zao za pole.
Ameyazungumza mengi, lakini ametoa shukurani zake za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marafiki, ndugu, jamaa ambao wamejitokeza katika kutoa salamu zao za pole na rambirambi. Kwa mujibu wa ratiba kutoka kwake, ni siku hii ya leo bado wageni watawasili kutoka maeneo mbalimbali, hususan mikoa jirani, mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Iringa, Njombe na Mbeya.
Tafadhali vijana wetu wa itifaki, umoja wa vijana, Chama cha Mapinduzi, ikiwa timamu kabisa, tuhamishie medali pale juu na kuishusha hapa chini ili kupata nafasi kwa viongozi wetu wa taifa na kitaifa wa ngazi mbalimbali waliofika katika msiba huu mchana huu wa leo kuweza kutoa salamu zao za pole kwa familia ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na makamu wa kwanza wa Rais mzee wetu Malecela.
Lakini kuna wengine pia ambao wameshawasili eneo hili kwa ndege ambayo imewasili leo asubuhi jijini Dodoma. Vile vile amezungumza mengi, hususan watoto wake ambao bado wako safarini kufika hapa Tanzania, ambapo watafika kwa wakati wowote kuanzia sasa. Siku ya tarehe 17 Mvumi pale, wageni pia ambao wanatoka mikoa mbalimbali watapata fursa ya kuaga mwili wa ndugu yetu Lemutus. Lakini kuna mengi pia, hususan swala zima la wageni hao wameendelea kuhamasishwa kwamba wana nafasi hiyo ya kuendelea kumuaga ndugu yetu kwa wakati wowote kuanzia sasa, kwa siku hii ya leo mpaka muda wa saa 11 jioni pale mwili ambapo utachukuliwa kwa ajili ya kwenda tena kuhifadhiwa katika hospitali ya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dodoma.